Kuwa na wageni kutoka Kurasini FPCT. Kanisa nalifahamu sana japo sijawahi kufika sababu kuna ndugu zangu wengi pale. Kwa hiyo watumishi wa Bwana karibuni, mjisikie huru, mjisikie amani kuwa na sisi. Kama mlivyosikia taratibu za ibada, mkipata nafasi tunawakaribisha sana. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia nilikuwa nateta na mchungaji asubuhi, mchungaji tunampataje kule alipo, lakini tunaamini yuko salama, tuendelee kumwombea kwa ajili ya huduma ambayo anaendelea nayo. Amina wapendwa. Basi asubuhi ya leo tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kibali hiki ambacho ametupa kuwepo hemani mwake, na tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu anataka kusaidie kupitia muda huu mfupi. Hata mimi ameshanisaidia na natamani anisaidie tena. Unapopewa ujumbe unaanza na wewe mwenyewe kwanza, alafu unaenda kwa wengine. Kwa hiyo namshukuru Mungu ambaye amenifundisha kitu kizuri. Ninaamini hata wewe utakwenda kupata kitu hicho. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa letu tunamtukuza Mungu kwa sababu Mungu hajawahi kutuacha. Tangu tumeanza tunaziona hatua mpya siku hadi siku. Tunaona ongezeko la kila namna mahali hapa, si ndio wapendwa? Kwa hiyo tunamshangilia Bwana kwa ajili ya jambo zuri ambalo anaendelea kufanya kwa ajili yetu. Na asubuhi hii tunakwenda kujifunza ujumbe mfupi, ujumbe rahisi ambao kila mtu nafikiri anauelewa kwa kiasi chake. Na umekuja kwa njia ya swali. Na swali lenyewe linasema hivi: urafiki wako na Mungu ukoje? Ukipenda kuita urafiki wako na Yesu, sawa. Urafiki wako na Mungu, sawa. Lakini swali linakuja, huo urafiki ulionao na Yesu, ulionao na Mungu, uko vipi? Hayo mahusiano ulionayo na Mungu wako yana hali gani? Kuna wachumba hapa ambao walishatangaza hapa, Steve amesema na wengine wapo wengi humo. Hayo mahusiano ulionayo yana hali gani? Hilo ndo swali ambalo tunajiuliza leo. Na baada ya kujiuliza tuondoke tukiwa na majibu sahihi. Kama ni kwenda kwenye mafunzo, twende kwenye mafunzo. Kama ni kuingia kwenye maombi, tuingie kwenye maombi. Hatua yote ambayo inapaswa kuchukuliwa tuweze kuichukua. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao mko kwenye ndoa, mahusiano ya kwenye ndoa yakoje? Mahusiano yako na familia yako kwenye hali gani? Huu ndio ujumbe wetu leo. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kuna mtu hapa ana rafiki yake? Hili swali naomba lisimuhusu Linda na Gladi, sababu wao walishatuthibitisha wao ni marafiki. Wengine tulioko hapa tuna marafiki? Nikija kukuuliza hapa rafiki yako ni nani, kuna wengine wataona aibu kutaja, lakini kuna watu watakuwa jasiri kutaja. Alafu wengine watatuambia, mimi rafiki yangu ni Yesu. Hawatataja mtu. Ila pia kuna watu ambao ni marafiki, si ndio? Pale CBE wale wanafunzi wana wimbo wao unasema, mimi rafiki yangu ni Yesu, nasema mimi. Pastor amesema watakuja hapa siku moja, vijana wajiandae. Yesu rafiki yangu ni Yesu, ananipenda mimi rafiki yangu. Jamani, tuna marafiki, si ndio? Sasa hivi ukiniuliza rafiki yangu yuko wapi, nafikiri wengi wanamfahamu. Huyo huyo unayemfikiria ndo huyo. Rafiki yangu yuko mmoja tu. Kwa binadamu yuko mmoja tu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Utakuja kunielewa hapo mbele. Nini maana ya rafiki?